Subscribe The Third TV.
Katika usiku wa tuzo za filamu nimewaahidi kwamba nawaletea mastaa ambao hawajapendeza kabisa, yani wamezingua mpaka wamezingua tena. Unajua katika kila event kumekuwa kuna wale mastaa ambao wao waga pale kwa ajili ya kuharibu. Sasa kuna kitu ambacho nimekigundua. Nilichogundua mimi ni kwamba katika watu ambao waga wanazingua ni watu wa muziki. Yaani unapoona kuna tamasha, event ama issue yoyote ile ya muziki, basi ujue kutakuwa na vituko vingi kinoma noma katika hiyo event, na watu watavaa vibaya, watafanya matukio ya hovyo. Lakini sasa kilichokuja kutokea hapa ni kwamba mpaka sasa hivi ninaperuzi na kuperuzi, lakini sioni mtu ambaye amezingua katika hii issue. Yani hakuna hata mtu mmoja ambaye hajapendeza. Yani sijui Bongo Movie wamewezaje, which is very good thing, na mimi binafsi nimekipenda. Anyway, cha kunishangaza ni kimoja tu ambacho kimenishangaza pia, ambacho pengine ni kuto kufuatilia kwangu, lakini nimeshangaa kumuona Zcute katika tuzo za filamu. Sikuwahi kujua kama na yeye pia anaigiza. Of course Azam wamekuwa wakichukua kazi nyingi sana kiasi kwamba hatujui wengine wameingia katika engo ipi. Sasa nikaona oh, anyway bana, tuachane na hayo mambo ya kutokupendeza, kwa sababu Bongo Movie wamejua kutunyoshea kiukweli. Hakuna mtu ambaye hajapendeza, hakuna kitu kilichoenda wrong, kila kitu kilikuwa perfect katika macho yetu sisi watazamaji. Sasa acha tuendelee na listi ya wale mastaa wengine ambao tuliwaacha katika listi iliyopita ya mastaa ambao wameweza kupendeza mpaka wamependeza tena. Na hapa tunakutana na Jennifer Kiaka. Mimi first of all nimependa sana hii nywele. Hii nywele jamani, nimewatajia bei yake hata katika last post. Hii nywele ni 100,000, lakini ni nywele fulani ambayo inaweza kukupatia muonekano ambao ni mzuri wa kimalikia kabisa. So Jennifer Kiaka ametokelezea namna hiyo. Wacha tupite katika ukurasa wake wa Instagram tuone kama kuna posti nyingine ambazo ameweza kuzipost. Of course kuna hii clip ya video ambayo anaonekana akiwa ameshikilia tuzo hapo, na tuzo hiyo pia ameweza kureposti kutoka kwa mtu hii post hapa. So huyo ni Jennifer Kiaka ambaye alitokelezea na muonekano huo, na nikukumbushe tu huyu ni msanii wa miaka mingi sana. Yaani anaweza kuwa hata na miaka zaidi ya 16 kwenye game akiwa anafanya vizuri sana. Lakini pia kuna msanii mpya hapa, huyu tumeshamzungumzia katika last post, ambapo huyu ni mwigizaji wa sasa hivi, si msanii wa zamani katika macho ya wengi, japokuwa huenda ikawa alianza harakati zake kitambo, lakini sasa hivi ndio muda wake wa kushine umefika. Of course naye pia aliweza kuwa na muonekano wa kupendeza kweli kweli. Alafu kuna hii picha hapa ambapo inaonyesha watu wengi. Hii ni timu, na hii ni timu ya wapi? Okay, hii ni timu ya waigizaji na wanasanaa mbalimbali ambao waliweza kujinyakulia tuzo. Kama unavyoweza kuona kuna Madebe, kuna yule mwigizaji wa Pazia na waigizaji wengine wengi tu ambao pengine wengine hamjawahi kuwaona machoni. Lakini hapa mnaweza kuwaona, mnamuona Joti, kuna Waziri pale nyuma na wasanii wengine wengi waliojinyakulia tuzo. Mtu mwingine ambaye alipendeza sana na last post hatukumweka ni huyo Pa Gordian Goliva ama Ana wa Jua Kali. I say hii gauni yake ilikuwa ni unyama. Kwanza imemfiti sana yeye mwenyewe, imemtosha vizuri sana. Kuna watu wanavaaga oversize mjue. Unaweza kawa muonagi, lakini kuna watu wanavaaga mabwanga makubwa kweli kweli yani. Sasa Ana amehakikisha kwamba anapata muonekano mzuri sana bila ku overdo things. Ukiangalia kichwani hana manywele mengi mengi, makeup yake very simple, hana kope, lakini amehakikisha kwamba nguo yake inaendana na rangi ya ngozi yake, kitu ambacho kimemfanya apate muonekano mzuri kweli kweli. Sasa Zcute yeye akawa amevalia hii gauni. Hii gauni ni fupi mno, fupi sana. Utajiuliza kwa nini nasema fupi wakati wewe unaona ndefu. Of course hapo amejifunga ka kitu fulani hivi, lakini baadaye alipokwenda kukaa tuliona hiyo gauni ikiwa ni very short dress, lakini pia ni nzuri tu kwa namna yake, ilipendeza. Makeup yake pia on point, nimependa nywele na kila kitu kiko vizuri kiukweli. Though sikuwa najua kama udada naye pia ni mwigizaji, lakini amefanya vizuri kweli kweli. Namuona mwanangu Chukiota pale kati na brand yake ya Chanuo kichwani. Of course pia naye alitisha sana, na yeye pia ameweza kujinyakulia tuzo. Halafu kuna Chuchu Hans hapa, mzee wa malenzi, anapenda sana lenzi za macho, which is mimi naogopa sana hii kitu kwa sababu bwana huwezi kujua siku wala saa ya kujiliwa kwako katika uharibifu wa macho. Mimi binafsi naogopa kwa sababu jicho ni sehemu sensitive sana kuweza kucheza cheza na hizi mambo, lakini for the sake of urembo watu wamekuwa wakifanya na wamekuwa pia wakipata mionekano mingine tofauti tofauti na wamekuwa pia wakipendeza. Lakini kuna watu pia ambao hawakwenda na makeup kabisa na walikuwa na mionekano mizuri tu. Wanaweza kutoka bila makeup kuonyesha Sherehe. Anyway, ni kujiamini tu na kuhakikisha kwamba unapata muonekano fulani hivi amazing ukiwa hauna makeup na ukajikubali, basi unatoboa. So Chuchu Hans alitokezea na huu muonekano katika makeup, lakini pia kwenye nywele alihakikisha anakuwa na kinywele fulani kidogo dogo simple, lakini pia kwenye nguo alihakikisha anaua sana. Umeona nguo yake gold fulani hivi amazing, na akavaa kimama kabisa, hakuacha sehemu kubwa ya mwili wake wazi, lakini bado akawa amepata muonekano mzuri sana. So kukaa uchi si kupendeza jamani, kupendeza ni the way unapangilia nguo zako, unapangilia muonekano wako kwa ujumla. Dadako pale iteka sherehe utadhania ndo ya kwake. Irene Paul naye pia alitokelezea kama hivyo. Kwa wale ambao hamjabahatika kumuona katika posti nyingine yoyote, basi muone hapa kwamba Irene Paul alitokelezea hivyo. Uchaguzi wa rangi ni mzuri, uchanganyaji wa rangi katika gauni pia ulikuwa ni amazing sana. Alafu nimependa hajataka kuabudu mawig, amebana nywele zake natural, which is ni brand pia hiyo. Mnajua kama anauza product za nywele natural, kwa hiyo na yeye pia hana budi kuweza kuwa na natural hair kichwani. Rose Ndauka na yeye pia aliweza kutokelezea. Mimi nilichopenda kwa Rose ni kwamba makeup yake kajifanyia mwenyewe. Hajataka kutupa hela kwa masalonist. Lakini pia kuna umri ukifika bwana, kuna baadhi ya vitu unaanza kuvichukulia poa, unajua. Kwa mfano masuala ya makeup, kupendeza ile sana usoni na nini. Bwana una focus na maisha na familia, ndio kitu ambacho Rose hapa, kidogo niseme Rose Muhando. Amenikaa sana mdomoni. Anyway, nimependa vazi la Rose Ndauka kwa sababu amehakikisha amevalia vazi fulani la heshima, vazi ambalo anavaa mke wa mtu, na kitu nilichopenda zaidi alihakikisha mume wake anakuwa bega kwa bega na yeye, na kama unavyoona, yani kama anaenda kwenye kitchen party. Mimi nimependa sana sana muonekano wa dada yetu hapa Rose.
Sio kila siku tunawaza vitu vile vile. Yaani mixer unapigwa mtu mpaka jino linatoka pwii.
Haya, kwa wale ambao hamkumuona dada yenu hapa Mrs. Haji Manara Zailisa. Unajua Haji Manara naye anapendaga vitu vya aina moja. Ukiangalia Zailisa hapa na wale wake wake wengine, wake zake wengine, design kama wanataka kufanana hivi, lakini kiufupi ni kwamba mionekano yao ndio ilikuwa hivyo, walipendeza sana. Though baadaye tuliona Zailisa ameondoa hiki kitambaa hapa, alikitupa mbali kabisa na kubaki huru, unajua alikuwa hayuko comfortable. Lakini pia Haji Manara tuliona pia amevua koti pamoja na tai na kulisakata rumba kweli kweli akiwa na shati tu. Baraka the Prince alikuwepo pale kama mtumbuizaji, lakini mimi nimependa hii suti yake. Yaani very clean, halafu classic, halafu safi, halafu imenyooka, halafu nzuri. Sio kubwa, sio oversize. Alipendeza sana Baraka the Prince na alifanya kitu ambacho kilimpeleka pale and then akaondoka. Si unajua huyu sio mwanafilamu wala sio mwana maigizo. So alihakikisha anawaburudisha vilivyo kabisa wahudhuriaji wote wa tukio hilo la ugawaji wa tuzo, na akamalizana nao na kuondoka. Lakini muonekano wake ndio ulikuwa amazing kweli kweli. Miriam Robert, moja kati ya waigizaji ambao binafsi na wakubali jamani. Sijui niongee kwa msisitizo kiasi gani munielewe. Ningependa sana kumuona huyu dada katika filamu mbalimbali ama katika tamthilia mbalimbali. Sijui labda huenda ikawa yuko busy sana kwa sababu pia kichilia mbali masuala ya uigizaji, lakini pia ni mtangazaji huyu, kwa hiyo huenda ikawa anakuwaga busy na kazi zake maybe, lakini ni mwigizaji mmoja mzuri sana ukizungumzia Miriam Robert. Alafu kuna yule Miriam mwingine yule ana karangi fulani ka chocolate yule anaitwa Miriam nani yule? Ni Miriam Ismaili. I say, hawa watu wakikutana alafu waje akutane na Irene Paul humu ndani. I say, hii inaweza ikawa ni bonge moja la kazi ya mwaka kwa sababu ni watu fulani hivi wamepoa, wametulia, afu wanajua wanachokifanya. So katika kuonekana kwake ama outfit kwa ujumla alikuwa yuko hivi, yani simple. Unajua mimi nimependa sana watu wamevaa kiheshima sana humu ndani, tofauti na ma event mengine hasa ya watu wa muziki. Kama nilivyotangulia kusema, watu wa muziki wanapendaga sana ku overdo things, na ndio maana wanajikuta wakiwa wameharibu kweli kweli katika hizo event zao. Lakini hawa ambao wanamwaga tu kuvaa kiheshima huwaga wanatokelezea vizuri mno. Halafu kuna huyu anaitwa Zulfa. Of course mimi sio sijamfuatilia sana, lakini ni moja kati ya chipukizi ambao wanafanya vizuri sana, ni msanii wa JB huyo. Lakini naye pia muonekano wake wa outfit ulikuwa umekaa on point kabisa, yani ya mambo ilikuwa ni mengi sana. Na pia nimependa sana gauni ya Brenda, inanikumbusha magauni ya Hamisa Mobetto. Amejinyakulia tuzo yake na yeye katika kipengele cha mwigizaji bora wa kike, chaguo la mtazamaji, kupitia tamthilia ya Fungu Langu. Kwa hiyo huyu mwanadada bwana anaendelea kufanya vizuri huko katika tamthilia. Kwa wale ambao wameanza kumuona katika series za Basi mjue tu sasa hivi anaendelea kupatikana katika tamthilia ya Fungu Langu na anafanya vizuri sana huko Brenda. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni shabiki yake back in the days, make sure tu unaendelea kumfuatilia katika tamthilia hiyo mpya ambayo nimekutajia, na yuko happy sana kwa kupata hiyo tuzo. Mnamkumbuka huyu dogo, sijui ni dogo, sijui jamaa, I don't know, lakini naye pia alitokelezea na muonekano wake huo mnauona hapo eh. Yes, na hawa ni waigizaji wengine wa tamthilia mpya za Azam wakiwa wanafanya vizuri, lakini pia mionekano yao ndo kama ambavyo mmeona nyie wenyewe. Mimi sitaki kujaji. Sasa kuna hii suti bwana ambayo Gabo Zigamba yeye aliweza kuitupia. First of all, kitambaa chake. Hivi jamani, kuna kuwaga kuna vitambaa vya kike na vya kiume? Vipo eh? I think. Hiki kitambaa cha hii suti ya Gabo mimi sijui kama ni cha jinsia gani, lakini mshono ulikuwa amazing sana. Mshono wa hii koti ya Gabo kiukweli ni mshono mmoja amazing sana, kwa sababu pia sio common sana kuona watu wameshona hivi, kwa sababu ni kama koti fulani la suti, kama shati si shati, alafu lina zipu, yani mambo ya vifungo vifungo weka kando. Lakini yote kwa yote alipendeza jamani, yani alivutia, na ndio maana nasema mpaka saa hizi mimi sijaona mtu ambaye hajapendeza. Alafu kuna mama yetu hapa Jua Kali alihakikisha kile kinywele chake kile, mnakijua amekinyoosha kimenyooka, ka makeup simple sana, amevaa kama mama, na kama mnavyojua pia nadhani ni mama huyu. Yani huyu bana ni wale wa mama ambao wamegoma kuzeeka, lakini ka age kamegoa, lakini ukimwangalia ni kama msichana. Watu wengi wanatamani kuwa hivi lakini ndo hawawezi, pengine ni kutokana na lifestyle na vitu vingine kama hivyo, lakini watu bwana walilipuka wakapendeza sana mno mno. Alafu kuna Halima Yahaya hapa, we hey, yani huyu dada bwana kwanza na urembo unachangia. Unajua tusiseme tu mtu kapendeza kapendeza, lakini wengine urembo unachangia katika swala zima la kupendeza kwao.
That's just how we roll. You know what it is.
Sasa Halima Yahaya yeye alivaa nguo yake fulani amazing. Utashangaa mbona wenzangu wote wana flat tummy, mimi tu ndo nina kitambi, yani hadi Halima ana flat tummy. Jamani kuna body shaper. Muzitafute na muvae kwenye ma event. Kuna wasanii wengine wanatiaga aibu. Unaenda kwenye event tumbo hilo linaning'inia. Body shaper hamzijui? Hamzioni?
2023 katika tuzo hizi za TAFA ni Love Transfusion.
Katika watu ambao wanafanya komedi kali ambao mimi nimewahi kuwaona wao kuwahi kutokea hapa Bongo, basi ni hii crew hapa. E bwana, hawa watu ni wanafanya comedy usipime. Kuna huyu hapa anaitwa nani huyu jamani, cha uroho Hassan Kazoa. Alafu kuna huyu anaitwa Maneno huyu nadhani eh. Hawa watu ukiwakuta kazini, hey, andaa tu mbavu zako kuweza kuvunjika, kwa sababu ni watu ambao wanafanyaga kazi nzuri sana. Alafu pia producer wao pamoja na madirector wao waga watakagi mchezo kabisa katika kuhakikisha wanatoa kazi kali, na katika tuzo walitokelezea hivi kiafsa kabisa. Yani walipendeza kweli kweli, hawajaenda kihunihuni. Na hata katika nje ya sanaa pia huwaga hawawagi kihunihuni. Lakini kuna Faridi Uwezo, mnamkumbuka huyu? Wale wazee wa Bongo Movie enzi za kina Kanumba. Huyu jamaa ndo alikuwa anatayarisha movie nyingi sana kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie. So ukiangalia CD za zamani zamani utaona CD nyingi sana amefanya Faridi Uwezo hizo filamu katika hizo CDs. So guys, mimi nadhani mpaka hapo leo bwana tumepigwa 3-0 kwa sababu watu wa Bongo Movie ni wamejipanga, ni wamejipata. Hakuna aliyeharibu kabisa katika swala zima la outfit kupendeza na kutokelezea, yani kuanzia machipukizi mpaka wasanii wakongwe wamehakikisha wanatokelezea vizuri sana sana sana. Joti bwana amevaa suti moja amazing sana. Jamani, ufupi sio nani eh? Msimchukulie poa mtu mfupi. Alafu amepiga picha na Miss Tanzania mwaka 2022 eh? Yes, Halima Kopwe amepiga naye picha. Imagine urefu wa Miss alafu Joti akaenda kupiga naye picha. We, cameraman alikuwa na kazi ya ziada. Anyway guys, mmeliona vazi la JB eh? Tufunge nalo dimba au vipi? Bonge la bwana huyu hapa, mume wa Happy na Tima, ametisha sana katika swala zima la muonekano naye pia. Mimi sina la ziada bwana, niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye guys.